Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Sauti ya Ukweli wa Leo pamoja na Sanctuary. Langu jina ni Baraka David, ninakukaribisha katika mfululizo wa masomo yetu ikiwa ni sehemu ya tatu, masomo yetu ya Last Day Event au matukio ya siku za mwisho. Ndugu mpenzi mtazamaji, ninakusihi unapopata ujumbe huu, unaponitazama hivi sasa, hakikisha tu una share, una subscribe pamoja na kucomment jambo lolote, tuboreshe wapi au tufanye nini, lakini kikubwa sana kumbuka kushare ujumbe huu na ndugu wengine. Share, share kwa sababu ni salama sana. Ni salama sana kushare ujumbe wa matumaini. Ni salama sana kushare ujumbe wa wokovu, salama sana. Ninakusihi ushare ujumbe huu, kila mmoja apate kujiandaa, nami pia nipate kujiandaa na ujio wa pili wa Yesu Kristo. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunapoelekea katika sehemu ya tatu ya mfululizo wa masomo haya ya matukio ya siku za mwisho, Last Day Events, ninakualika tupate kuomba tunapoenda kujifunza masomo haya muhimu, makini na mazuri. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia mimi pamoja na mtazamaji wangu tunapoelekea katika miisho ya ulimwengu. Tunakuomba e Bwana ukatufungue mioyo yetu tuweze kuona ukaribu wa ujio wako, ili ujapo mara ya pili mimi pamoja na mtazamaji wangu tupate kukulaki kwa furaha. Ni kupitia jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ndugu mpenzi mtazamaji, ninatamani kusoma nukuu kutoka katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Tumsikilize nabii wa Mungu Mama Ellen White anachokisema hususan anapozungumzia matukio ya siku za mwisho, nyakati za mwisho. Ninanukuu, anasema, tunajua kwamba anakuja hivi karibuni. Ulimwengu unaharakisha kufanana na ule wa siku za Nuhu. Umejikita katika kuendekeza ubinafsi, kula na kunywa kunafanywa kupita kiasi. Watu wanakunywa vileo vyenye sumu ambavyo huwafanya kuwa wehu. Ndivyo ambavyo Bwana anaeleza kupitia mjumbe wako ya kwamba ulimwengu wa sasa ambao tunaishi unaharakisha kufikia sababu zile ambazo zilipelekea ulimwengu kabla ya gharika kuangamizwa. Ndivyo ambavyo ninaweza nikauliza swali hili leo hii mbele mtazamaji wangu ya kwamba ni kipi ambacho kinazuia ulimwengu wa leo kuwa Sodoma ya pili? Ni kitu gani? Ulimwengu wa leo ukiutazama, mpendwa, unaharakisha mno, unaharakisha sana kufikia viwango vya Sodoma na Gomora, kufikia viwango vya uangamivu wa ulimwengu ule ambao ulikuwepo kabla ya gharika. Lakini nikawa najiuliza swali moja, huenda na wewe mpenzi mtazamaji ukawa unajiuliza ya kwamba Mungu anapoleta hukumu ulimwenguni, Mungu anaposhusha hukumu, ghadhabu zake katika ulimwengu huu, je, anatoaga taarifa? Je, Mungu anatoa maonyo anapoachilia ghadhabu, anapoachilia uharibifu katika ulimwengu? Je, anatoa taarifa? Nikija kugundua ya kwamba katika zama zote ambazo Mungu ameachilia ghadhabu katika ulimwengu huu, hajawaacha watu pasipo taarifa. Watu hawajaachwa gizani, watu walipewa taarifa. Unajua, hata ulimwengu ule ambao ulikuwepo kabla ya gharika ulipewa taarifa kwa muda wa miaka 120, miongo 12, ulimwengu ulikuwa unaonywa juu ya gharika. Hata kipindi cha Sodoma, mji ule ulionywa. Kuanguka kwa Yerusalemu kulionywa. Katika zama zote, ndugu mpendwa, Bwana amekuwa akitumia wajumbe wake kuuonya ulimwengu, kuonya kizazi hiki ambacho kinakumbwa na hukumu nzito za Mungu, ya kwamba hukumu za Bwana zipo karibu. Hata katika ulimwengu huu wa leo, katika kizazi chetu hiki cha mwisho, Bwana bado anatoa maonyo. Bado Bwana anatusii juu ya hukumu zake, juu ya ghadhabu zake ambazo hazina vipimo, ambazo zitaushukia ulimwengu ambao wa watu ambao watakuwa wameamua kukaidi neno la Bwana na maonyo. Ndugu mpendwa, tunaishi katika kizazi cha mwisho, na si punde Si punde tutashuhudia ghadhabu na machafuko makubwa ulimwenguni. Tunaona namna ambavyo ulimwengu unavyoenenda. Ulimwengu umejawa mashaka na hofu, umeshamili roho ya vita, majanga mbalimbali, magonjwa mbalimbali, na zile dalili zote ambazo zimeonekana na zilitabiliwa kwamba zitaonekana miisho ya ulimwengu, nyingi sana zimeshakwisha kutokea. Ni chache tu ambazo tunazisibilia. Na ndivyo ambavyo pia katika ulimwengu wetu huu wa leo, kabla Bwana hajaleta ghadhabu zake, kabla Bwana hajaruhusu pepo nne, kabla Bwana hajaachilia zile pepo nne zivume, anatoa maonyo, anatoa ujumbe kwa mwanadamu ya kwamba amche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu imekuja. Bwana anatuita, Bwana anatuita tena kufanya matengenezo katika maisha yetu. Bwana anatuelekeza katika utii wa amri zake na mapenzi yake, kwa sababu ghadhabu zake zinakuja katika ulimwengu. Tuliona maisha ya watu ambao waliishi kabla ya gharika, walionywa kwa kipindi kirefu sana, takriban miaka 120 walikuwa wakionywa. Nuhu alikuwa akitoa ujumbe na kuwaomba watu wa Mungu, kuwaomba wanadamu waingie wajistiri ndani ya safina, waepukane na ghadhabu ya Mungu. Lakini watu walimuona Nuhu kama mtu aliyeweuka. Wanyama na ndege wa angani walimtii Nuhu na kuingia ndani ya safina, huku wanadamu wakiwatazama ndege na wanyama, mwanadamu mwenye moyo mgumu akiwatazama wanyama wakiingia ndani ya safina. Mwanadamu aligoma katakata. Ndivyo ambavyo katika mji wa Sodoma na Gomora, kabla moto haujashushwa, bado ujumbe ulipelekwa. Siku zote Bwana amekuwa akisema na watu wake. Tunaona kuanguka kwa mji wa Yerusalemu. Bwana alitoa dalili katika mwaka wa 31, akawaambia, angalia, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo litabomoshwa. Sikiliza, Wakristo ambao walithamini maneno ya Kristo na kukubali unabii na kumkubali Kristo hawakuangamia ndani ya Yerusalemu. Hakuna hata Mkristo mmoja ambaye aliangamia ndani ya Yerusalemu. Siku zote Bwana ametoa maonyo. Hata katika ulimwengu huu wa leo, Hili somo nalo la matukio ya siku za mwisho ni miongoni mwa maonyo ya Mungu ya kwamba Bwana analeta tena ghadhabu yake katika ulimwengu. Tunaelekea tena kwenye machafuko. Tunaelekea kuziona hukumu za Mungu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ulimwengu umetembea haraka katika kufikia sababu zile ambavyo, viwango vile ambavyo ulimwengu kabla ya gharika na Sodoma na Gomora Mungu aliviangamiza. Natamani kusoma kukuhakikishia ndugu mpenzi mtazamaji ya kwamba hukumu za Mungu hazitakuja pasipo taarifa. Kwa kitabu cha Amos 3 na mstari ule wa 7 kuelekea wa 8, neno la Mungu linasema, hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Bwana ni mwaminifu na ametuambia kwamba tunapoelekea katika miisho ya ulimwengu hatofanya neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii. Ninakueleza ya kwamba Waadventista wa Sabato tumebarikiwa kuwa na roho ya unabii. Mjumbe wa Mungu Mama Ellen White ameelezwa matukio yote yanayohusiana na kufungwa kwa mlango wa rehema, matukio yote ambayo yataukabili ulimwengu uliopotoka, ulimwengu ambao unafanana kabisa na ulimwengu ule kabla ya gharika, ulimwengu ambao unafanana kabisa na ulimwengu ule ambao ulikuwepo kipindi cha Sodoma, ulimwengu ambao unafananishwa na mji ule wa Yerusalemu ulioasi. Ninakualika ndugu mpenzi mtazamaji, katika kuwatafakari haya, tazama mwenendo wa ulimwengu unavyoenda hivi sasa. Tazama uasi ambao unaendelea hivi sasa katika ulimwengu, lakini pia ndani ya makanisa yetu. Tazama mambo yanavyoenda, kisha tumuombe Bwana atuamshe tena. Ni nini lengo la masomo haya? Lengo la masomo haya ni mimi na wewe tuamke, tuone ya kwamba tumekaribia nyumbani.
Tumekaribia nyumbani. Karibu tutamuona Yesu akija mawinguni. Ninakualika kumcha Mungu na kumtukuza, kurekebisha njia zetu, njia zetu tufanane na Kristo. Ndugu mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vingi vingine vizuri ambavyo vitakuwa vikiendelea katika channel yetu hii ya Sauti ya Ukweli wa Leo pamoja na Sanctuary. Langu jina ni Baraka David, ninakualika tupate kuomba tunapoelekea kufunga somo letu. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa namna ambavyo umetukumbusha juu ya neno lako na umetuelekeza hautofanya neno lolote pasipo kuyafunua mbele yetu. Tunakushukuru kwa maana dalili zote uliziweka mbele yetu, nasi tumeanza kuziona na nyingine nyingi zimetimia. Tusaidie kuamini, tusaidie kubadilisha tabia zetu, tupatie ushindi dhidi ya dhambi. Hivi ndivyo nikuombavyo kupitia jina la Yesu Kristo, amen.